Kwa ubora aliokuwa nao, sikuamini kama Ahly anaweza akamsaidia, kwa sababu Yanga ana timu bora sana, ana timu nzuri sana. Ahly alikuwa na uwezo wa mechi kushinda dhidi ya FAR Rabat, lakini akaangalia akaona huyu Yanga anaweza kaenda kunipa challenge baadaye. Ndio maana akaona bora amtoe Yanga mapema kwa kurukaruka kule Cairo Misri. Lakini haijaisha, niwaambie tu kweli kwamba msimu ujao nadhani Yanga atarudi vizuri zaidi. Yeah.
Bwana, baada ya mchezo leo, kauli ya Ally Kamwe amesema mashabiki wa Simba ameona video wakimzomea, lakini pia vile vile wakifurahi kweli kweli, ila hasira zao wanazirejesha kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Yeah.
Unaijua Young Africans ikiwa inarudi kwenye ligi kuu Tanzania bara, Mchome?
Sasa hivi Naijua, lakini ndio maana mimi nilikuwa natamani, umeelewa?
Unaijua?
Nilikuwa natamani Yanga aendelee ili angalau awe na focus na vitu vingi, kwa sababu ukiangalia kwa uhalisia Yanga akirudi NBC mambo yatakuwa magumu sana. Nilitamani Yanga avuke ili angalau ana focus na vitu vingi, lakini akirudi NBC balaa lake ni kubwa sana. Mimi nitamani Yanga aendelee mbele.
Wewe ulitamani
Yanga aendelee ili angalau afocus na vitu vingi. Lakini kufocus na NBC peke yake atakunyanyasa sana timu za Tanzania.
Kwa hiyo kuna watu watanyanyasika sana na Yanga.
Vibaya mno. Yanga akirudi NBC, Yanga atatutesa sana. Kama angefuzu, ina maana Yanga angefocus na kimataifa, Yanga angefocus na kule, angefocus na kila sehemu. Lakini ukizingatia NBC, ina maana kuwa na makombe mawili yaliyobaki, CRDB na NBC. Kwa hiyo niwapongeze, wanafanya kazi nzuri sana.
Bwana, kwa hiki sasa ambacho kimeendelea katika ardhi ya Tanzania, Simba hayumo, Yanga hayumo, Singida Black Stars hayumo na Azam FC pia hayumo. Vipi tena kimataifa?
Sio nzuri, sio nzuri kwa sababu nadhani tunategemea Yanga aende ili angalau akusanye alama nyingi, lakini kitendo cha Yanga kutoka ina maana tayari kuna uwezekano msimu ujao tukapata wawakilishi wawili kutokana na alama tuliokusanya.
Ndio.
Lakini kama Yanga angeenda robo finali, kwa kuna asilimia nyingi za kukusanya alama mbili.
Pengine unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba wanapokwenda kukutana na Young Africans? Kibarua wamebakiza mechi mbili, moja ya CRDB Federation Cup, nyingine ni ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Baada ya hapo watavuka hapa kuelekea huko.
Hatujiandae vizuri kwa sababu Yanga sio mwepesi. Yanga sio mwepesi, sio ile tuna maingizo mapya, tuna wachezaji wenye utu wa mafanikio. Wakipambana kila kitu kinawezekana. Yanga ana timu bora, lakini sio kwamba kila mechi tu atufunge. Tukipambana ndio tukapata matokeo. Mimi naamini sana kwenye Simba. Maingizo mapya yanaweza yakatusaidia. Kuna kina Anicet Oura pale, kuna kina Ribasige, kuna kina nani. Wale wakipambana vizuri, I believe ya Simba tunaweza kupata matokeo mazuri.
Bwana, umemwona Depu? Sajili mpya ambazo zinaleta shida
Depu anafanya vizuri sana, lakini na sisi tuna mabeki wa kumzuia. Tutapambana na Yanga, asifunge kiurahisi. Bara ya saba itakuwa ni dharau kiukweli.
Neno lako moja kwa mashabiki wa Young Africans, wanaonekana kama wamepoteza matumaini.
Lazima wapoteze matumaini, wapate muda wa kupumzika, wapate vinywaji vya GSM, watakaa sawa. Lakini all in all timu yao ni bora sana, watarudi msimu ujao, watajipanga, watapambana. Yeah.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba?
Sio kwa kufanya vibaya kwa Yanga ndio furaha kwetu. Tujipange na sisi tuwe tuna timu ya kupambana, umeelewa vizuri? Tuwe tuna timu ya kupambana, sio sababu Yanga akifanya vibaya sisi ndio inakuwa furaha kwetu. Tujipange na sisi tuwe tuna uwezo wa kupambana, isionekane Yanga akifeli sisi ndio tunafurahi. Haya, sio vizuri.
Shukrani sana.
Pamoja.